Kufuatia janga kubwa na baya la mafuriko uliosababisha vifo vya watu karibia 20,000 na kuacha wengine maelfu wakiwa hawajulikani waliko, juhudi za kimataifa zimeshika kasi kuisaidia Libya. Mji huo unakabiliwa na janga la kibinadamu kutokana na mafuriko yaliyosababishwa na kimbunga Daniel. Umoja wa Mataifa umesema maelfu ya vifo vingeweza kuepukwa kama mfumo wa tahadhari na usimamizi ungefanya kazi vizuri, huku juhudi za kupeleka misaada Libya zikiendelea. Ndege za kijeshi za kubeba mizigo pamoja na meli kutoka Mashariki ya Kati na mataifa ya Ulaya zimekuwa zikisafirisha misaada ya dharura kwenda nchini Libya. Mbali na watu ambao hawajulikani waliko, maelfu ya wengine wamepoteza makazi yao kufuatia mafuriko yaliyotokea katika mji wa bandari wa Derna. Jeshi la Ujerumani linapanga kutuma msaada nchini Libya hivi leo. Jeshi hilo limesema ndege zake mbili za mizigo zitaanza safari zikiwa zimebeba mahitaji kama vile magodoro, mahema na majenereta. Serikali ya Ujerumani imeahidi msaada wa haraka kufuatia ombi la Libya kutaka msaada kutoka Umoja wa Ulaya. Umoja wa Ulaya umeahidi dola milioni 10 kuwasaidia manusura wa mafuriko wakiwemo watu wapatao 30,000 ambao unasema umeachwa bila makazi katika mji wa Derna. Uingereza nayo imesema inatuma msaada wa thamani ya paundi milioni 1 na inashirikiana na washiriki wa kuaminika walioko Libya kutambua mahitaji muhimu ya dharura yanayohitajika kama vile makazi, huduma za afya na usafi. Endelea kufuatilia Splash TV, nami ni Deborah Senyagwa.